Good morning, my good fans. I hope mko salama. Mungu azidi kubariki nyinyi na azidi kulinda nyinyi, mkuwe na maisha marefu. Okay. Before I start saying this, if you're watching this video for the first time, please don't forget to subscribe this YouTube channel. Tusonge pamoja, tufanye hii kazi pamoja. Mungu akubariki. Okay. Jana niliona yule nyanya wa Charity, kuku wa Charity amekuja pale kwa Senior Dave na Mama Frank. Sasa sielewi kwani hawawezi, huyu Mama Frank lazima atembee tu na huyu shosho yake nani huyu, lazima atembee na yeye. That's my first question. Fans nyinyi pia mtaniambia. Ya pili, Frank ni mtu mkubwa, nini nasumbuanga watu wengine? Frank is a grown up, anatafuta pesa kivyake. Matthew come, wewe ni mchawi, wewe utasaidia Frank na nini? The same to Uncle wa Champe. Sija watch your movie, sija watch na nitayam watch na I will come up with more analysis from it. Hapa na brief tu. Wewe kuku wa Charity, ni nini unaweza saidia huyo jamaa huyo Frank mbali na uchawi? Utamsaidia na nini mbali kumfundisha uchawi? Ni utamsaidia na nini? Unaona the moment watu wakitoka kwa Senior Dave studio na these people hawa ndio wanaweza tupea ujumbe zaidi kwa kuhusu wale watoto because walirogwa and they were link kwa wale watoto wa Tom walipotea, they were involved. Sasa Dave, usikubali hao waende nyumbani hadi upate watoto wa Tom. Tell lao wa mama hawa wataenda hadi tupate watoto wa Tom because they were involved in that case. Na ukiwacha waende, devil will celebrate, Ngukuwangole will celebrate, Ndolo will celebrate. Kwa sababu nia ya hao watu walikuwa nataka ukosane na hao wafanyakazi wako ili ubaki peke yako, ubaki kama ubaki ukihangaika. That's what their deal. Hata na wasuku wakati na huyu jamaa anaita Mpisi Takuno wako pamoja. Hao wanakuangamiza hawa. So mimi kitu nasema hapa, don't allow devil to control your studio. Don't allow devil. Why am I saying that? The moment utakubali hao wataende nyumbani, the moment utakubali waende nyumbani is the moment, is the start, is going to be the beginning, it's going to be the beginning of your struggling, of your struggle. Mimi nakuomba tu kama rafiki yangu senior, fanya kazi na hao watu, usikubali waende nyumbani. Hata kama watazidi kukuja hapo, huyo uncle wa Champe akuje, lakini so long as mimi najua hawezi kufanya lolote. Those people wamekuogopa, they can't do you anything and don't fear anybody. Wewe ni mtu ambaye umezingira na damu ya Yesu Kristo. Kitu nataka ufanye, jifundisha tu kuomba, omba na omba na omba, because the moment umefukuza hao, tunaona, unaona huyu director yako, huyo cameraman wako, yeye amejua kuomba na watamrudia, watamletea majaribu, watamletea majaribu, Watamletea majaribu sana hadi mkosane na yeye. So don't, nilisema better the devil you know than angel you don't know. Nilisema hivyo, fanya kazi na hao watu, na ukiamua unataka waende nyumbani, upate watoto wa Tom kwanza, manake they know everything about watoto wa Tom. They know, hata kama walitumiwa, lakini they know.
Number 3, huyu mama wa Charity, huyu soso wa Charity huyu. Huyu mama hana lolote. Uchawi ndiye amejua. Sasa I wonder why anasema nataka kupeleka huyo kijana nyumbani. And I wonder why this mama Frank, hata kama wao ndio waliwatoa, so it doesn't matter. It doesn't matter. Mbona huyu mama Frank anasema atakwenda na mtoto yake? Sasa huyu mtoto ni kubwa, huwezi mwambia afanye hii, afanye hii, afanye, hata kama mlimtoa, yes, ni mtoto yenu. Na mimi nilikuwa naomba kama mtanielewa, achana na huyu Frank, wapate watoto wa Tom. Wakishampata Dave watakubali tu waende, kubali waende, Mungu atakuletea watu wengine. Lakini saa hii nilikuwa naona wasiende kwanza, manake Ndolo ngukuwangole watasema wamekuweza. Please, watarudi tena kutumia watu wengine, wanabaki na hao watu wawili, Jeremy and that guy, that cameraman, watarudi kwa kuwatumia tena. Don't, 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 Dave, don't allow them to go home hadi upate watoto wa Tom. Otherwise, I'm coming more after watching that movie. I'm coming with more analysis about that. Otherwise, don't forget to subscribe.